Mimi nimepata faraja kwa namna ambavyo sisi tulivyoporwa ubingwa. Sikuumia, niseme ukweli. Namna ambavyo tulivyokosa ubingwa, mimi sikuumia.
Kwenye ile tukio la jana.
Lakini kwa namna ambavyo lile tukio nilivyokuja kushuhudia la Pacome niliumia. Wallahi nimeumia. Mimi naamini Pacome ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Sifa ya mwanadamu, ukishuhudia mwanadamu mwenzio kapata tatizo, sio kufurahia, ni kumwombea. Kitendo kilichomkuta Pacome, kabla ya kumwangalia Pacome, angalia namna ambavyo watu wanaomzunguka nyuma Pacome, ambao maisha yao wanaishi kutegemea Pacome. Moja katika wanadamu ambao Mungu amewaumba wagumu, hata familia inajua kutoa machozi ni mimi. Lakini wallahi Mwenyezi Mungu shahidi, jana baada ya kuona ile tukio nilitoka na machozi.
Mikoi aliumia na kulia kwa sababu ya Pacome.
Na nichukue nafasi hii niwaombe sana Watanzania, na ikiwapendeza management ya Yanga na watu wengine watangaze, basi siku tuandae maalumu ya kumwombea Pacome, Mwenyezi Mungu amnusuru na apone haraka. Sisi sio kama wale Chama aliumia hapo, wengine akasema bora angekufa. Wapo na klipu zao zipo, lakini sisi, sifa ya kila mwana Simba ni mwanadamu, ni mtu ambaye anajipa nafasi ya kukaa kutafakari jambo. Lakini sifa ya watani zetu si wanadamu, ni watu ambao hawatumii busara na hekima kufikiria katika jambo linalotokea. Jana wana Simba wameonyesha ubinadamu mkubwa kwa tukio la Pacome. Hayuko mwana Simba aliyefurahi kwenye mtandao, furahishwa na kile kitendo, lakini upo ushahidi. Wakati Chama anaumwa, mashabiki wa Yanga pamoja na wasemaji wao walisema ni bora angekufa kuliko kilichomtokea. It's not fair.
Sio football.
Kwa hiyo binafsi ni tukio ambalo limenigusa, namwombea Pacome, inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu atamjalia, atapona haraka, atakwenda kuipambania timu yake. Tumekubali
Mmekubali nini Mikoi?
na tuko tayari kuendelea kukubali mpaka 2030 ambao wao wanafanyaje? Wanasema, kwa sababu tunaamini nazi haiwezi kushindana na nini? Jiwe.
Jiwe ni nani, nazi ni nani?
Yanga wanaweza wapi Mikoi nyie ambako mnashindwa sasa?
Wao ni wananchi, sisi si wananchi.
Nyie wenye nchi.
Tulia Salome, usitusemee.
Ndio mnavyosema Simba ni wenye nchi.
Wao. Na ndio maana rejea kumbukumbu ya mwaka jana walisema wafanyaje
Hawachezi.
mpaka nini kifanyike?
Viongozi watoke.
Walitoka kutoka?
Walitoka. Yanga wana nguvu kubwa kiasi hiyo Mikoi.
Tulia, tulia. Ndio wenye nchi, ndio wananchi. Jina lao wanaitwa nini? Anakosaje mwenye nchi kuwa na nguvu kwenye nchi yake? Anakosaje? Lakini niseme ni mmoja tu kwenye imani ya Kiislamu, samahani kidogo kama nitakuwa nakosea, uko ushahidi wa wazi. Mungu anakiri, anasema hatomdhulumu mja wake kwa chochote atakachokifanya, kana kwamba kidogo misiri ya mdudu chungu. Maneno ya Mungu. Ogopeni sana jasho la mtu mnyonge, ogopeni sana vilio vya watu wanyonge. Iko siku, iko siku aliyeumba mbingu na ardhi, wanyonge atawasikia na atawapa haki.
Ipo siku.
Leo hii ligi ya NBC imekwisha, lakini kuna mashabiki wanajitoa kuisupport timu yao, wanazunguka usiku, wanazunguka mchana, wanazunguka na jua, wanazunguka na nini na mvua. Wengine wanapita mitaani wanaomba ili kuna namna ambavyo wanapata nafasi kwenda kuisupport timu yao. Wanatafuta nini? Wanatafuta furaha. Wanatokea watu wachache 10 hawafiki, wanakwenda kupola furaha za watu.
Naye mmoja wapo umekula furaha.
Mimi nimeporwa, wewe unayo furaha, unafurahi. Hongera. Si umekuja asubuhi mwandishi na maiki yako umeniambia Yanga bingwa, ukaruka sarakasi, au kwa sababu nilichelewa kukurekodi. Hongera.
Na wewe mmoja wapo mkopo furaha.
Na jana umeniambia bwana, leo umeniambia pale. Mimi lazima ni upande kwa sababu wanatuthamini na gari wamenikodia.
Mikoi, moja ya kitu ambacho ulikizungumza ukasema hata ukiitwa mahakamani una ushahidi ya kwamba Yanga kustahili kuwa bingwa.
Upo. Kamati ya masaa 72 walithibitisha wa kuthibitisha kwa press release, kwa barua kwamba lile Zanzibar ilikuwa goli. Walithibitisha kuthibitisha.
Walithibitisha.
Walimfungia mwamuzi wa kumfungia. Walimfungia kwa sababu zipi? Wewe unataka ushahidi upi Salome? Au kama unataka kwa Pilato twende. Guys, tumeporwa ubingwa.
Mmepora ubingwa Simba.
Niwapongeze wana Simba, wamekuwa wavumilivu, wamesapoti muda timu yetu kwa wakati wote, na niwaambie wachezaji wa Simba wapaswi kuinamisha vichwa chini, wao ni washindi. Na katika muda ambao wana Simba niwaambie, wanahitaji kuonyesha mapenzi makubwa na timu yao katika kipindi hiki, katika kipindi ambacho wanahitajika kusapoti kwa 100% ni kipindi hiki. Watu wenye uelewa ni akili timamu wanajua kwamba haki ya Simba imedhulumiwa katika mpira.
Mikoi imekosa ubingwa.
Niwapongeze sana CRDB, NBC,
NBC.
umekuja kudhamini ligi, ligi imesimama katika mstari. Nitakuwa mchoyo wa fadhila mimi binafsi kama Kisugu kama nitakosa kuwapongeza shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwangu naamini bado wanasimama katika standard yao na bado wanapita kwenye njia zao. Niwapongeze sana bodi ya ligi na baadhi ya kamati. Mimi naamini wamekwenda kusimama kwenye nini? Kwenye mistari ili kuhakikisha haki ya msingi inafanyaje? Inapatikana. Niwapongeze baadhi ya waamuzi, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri. Lakini nichukue nafasi hii kuwalaani baadhi ya waamuzi waliokwenda kutengeneza taswira Simba kukosa ubingwa kwenye nchi.
Unawalani Mikoi. Makosa ya kibinadamu lakini
Yuko mdogo wangu hapa anamwangalia anaumia, usiumie. The football.
Mikoi,
Ligi ya NBC wana Simba imekwisha.
ligi imekwisha NBC.
Kilichopo mbele yetu ni kwenda kwenye fainali ya CRDB Federation Cup.
Mikoi, kabla mjenda kwenye fainali ya CRDB, au wapongezi Young Africans sasa kwa kubeba ubingwa.
Siwezi kumpongeza mtu tapeli, nisiwe mnafiki.
Yanga amekuwa tapeli.
Kuna kijana wenu kule.
Siwezi kumpongeza mtu mporaji mali za haki za watu, siwezi. Mwaka jana mimi nilisema ubingwa wa Yanga una mashaka, na nikaja na hoja, ndio timu pekee mwaka jana kadi nyekundu mbili zimefutwa, amefaidika nazo. Mwaka jana kadi ya Prison imefutwa kafaidika Yanga. Mwaka jana kadi ya Coastal Union imefutwa kafaidika Yanga. Maana yake ubingwa mwaka jana Yanga amefaidika kwa makosa ya kibinadamu ya waamuzi waliokwenda kutoa kadi ambazo hazikustahili kutoa nini? Kutolewa. Mwaka jana. Wai bingwa huyu kila siku ana makovu? Kwa nini bingwa huyu kila siku ana mashaka? Nani anakataa mwaka jana Yanga kufaidika kwa makosa ya waamuzi? Nani? Nani anakataa mwaka jana kadi mbili hazikufutwa za nyekundu kwa ajili ya Yanga? Nani? Aje?
Kuna kijana wenu kule amefurahia sana jana Mikoi. Hata yeye Shabalala uliona hadi meneja wake ameangusha machozi kwa furaha. Kombe amelimisi misimu minne mfululizo, kamia upande wa pili, kanyanyua kombe.
No comment. Ungeanza kuniuliza wakati uko captain wa Simba alinyanyua makombe mengi, kwa nini kuja kuniuliza kombe moja wakati yuko kule?
Sasa furaha ilikuwa nao baada ya kuyakosa.
Basi kama furaha sawa, wacha aendelee na furaha yake. Lakini mimi naamini kwamba mataji na makombe alianza kunyanyua toka yuko Simba, kwa sababu ameitumikia Simba takriban miaka 12, Akiwa captain na amebeba makombe mengi, na kuna kombe alilibeba akiwa Simba ni zuri sana, ambayo sikumshuhudia meneja yake kulia. Tunawafunga Yanga Kigoma, Shabalala yuko ndani hiyo.
Meneja kulia.
Wewe ulimuona meneja kalia? Niseme no comment.
Mikoi, jana kuna tukio limetokea, sasa hapa tuzungumze kimpira. Pacome Zouzoua kwenye mchezo wao wa Yanga dhidi ya JKT kuna foul ambayo alichezwa ambayo inaonekana kama ni mbaya sana. Hebu zungumza kwenye hili kidogo, uliliona lile tukio Mikoi, unasemaje?
Furahishwa na kile kitendo, lakini upo ushahidi. Wakati Chama anaumwa, mashabiki wa Yanga pamoja na wasemaji wao walisema ni bora angekufa kuliko kilichomtokea. It's not fair.
Sio football.
Kwa hiyo binafsi ni tukio ambalo limenigusa, namuombea Pacome, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamjalia, atapona haraka, atakwenda kuipambania timu yake.
Kituo kinachofuata ni fainali ya CRDB, Simba dhidi ya Azam FC. Mikoi Kisugu, kombe la ligi mmelikosa, mbele yenu kuna kombe la CRDB, ni mshinde tu muweze kubeba ile kombe Mikoi. Mnatoboa?
CRDB tunakwenda kupambana na Azam.
Kwenye ligi kawasumbua, alama 4 ameondoka nazo Azam.
Tunakwenda kucheza fainali na nani? Hivi kwa nini Simba na Azam wanakuliwa? Walifikaje Simba na Azam kwenda kucheza fainali? Salome.
Kwa uwezo wao wenyewe walitoa watu.
Hebu leo nataka nikupe ofa, nitajie timu nne ambazo nazikumbukumbu zilishiriki kwenye haya mashindano na nitajie kwa nini hazikufika fainali.
Young Africans walikuwemo.
Toa sauti Salome, watu wakusikie.
Yanga walikuwemo.
Yupo fainali?
Hayupo.
Kwa nini?
Ameondoshwa na Azam FC.
Alipigiwa kura kwamba aondoke.
Hakupigiwa kura.
Ila
Ni uwezo.
kwa hiyo Yanga ameondoka kule kwa Salome. Nikuibie siri. Focus ya wana Simba, target ya wana Simba, wiki mbili mpaka wiki tatu zilizopita walikuwa wanaiangalia fainali dhidi ya Azam Gombani Pemba. Wana Simba tutakwenda kuisupport team na inshallah tuna imani kwa namna ambavyo kikosi chetu kinavyo operate kwenye dakika 90 tutakwenda kuwa mabingwa wa CRDB. Tunaamini na tunakubali moja katika kombe kubwa Tanzania, basi lazima ulizungumzie CRDB.
CRDB
Na kwa nini imekuwa kubwa? Nitawapa mfano mdogo tu. Sasa hivi watu wanakesha kuangalia kombe la dunia. Maana yake kila nchi duniani mwanachama wa FIFA ameshiriki katika kombe la nini? La dunia.
la dunia
Ukimzungumzia CRDB, kila timu, kila mkoa imeshiriki katika mashindano ya CRDB. Na ndio maana leo ligi ya NBC na timu 16. CRDB inapoanza na kwa zaidi ya timu 64, 90.
zilikuwepo 90 na
Haya mashindano madogo makubwa
ni makubwa.
ndio ambayo Simba yuko fainali. Tunaheshimu Azam, tunakubali ni wapinzani wa kweli, lakini nawakumbusha Azam toka mwamba Steven Barker aingie kwenye nchi hii hajawahi kufungwa na timu yoyote iliyokuwa kwenye nchi hii.
Kwa wanakutana na Simba nyingine kabisa.
Kuna timu iliingia kichwa kichwa, tumekutana nazo mara tatu, tumepiga mara moja, mara ya pili kaokoa mjomba wao, mara tatu umeokoa nyumba kwa mzee Mbonde. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki wa Simba, niwaombe sana wapenzi wa Simba, twendeni kwa mwamba naenda.
Kisugu unatoa Pemba mapema,
Baraza kutoka Arusha yupo, mimi nakosaje kwenda Pemba? Mimi naenda.
karahisisha mambo,
Abasi Decoration yupo, mwamba kuuza spare za pikipiki Tanzania. Mafia anapatikana, yupo. Mama Doris yupo. Mimi nakosaje kwenda Pemba?
lazima mambo utue Pemba.
Na nimeshaidiwa na mbuzi wangu zawadi kutoka kwa ndugu yangu Omari wa Pemba. Anaambia ndugu yangu njoo na kamba uchukue mbuzi wako. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Asante Mikoi.